Gea bwana, hapa juzi kumetokea tukio.
Mm.
Kuna baba, kuna mama na mama. Huyo mama kwa kweli sisi tunamshangaa.
Mm. Kwa nini?
Ukitokea msiba hataki kuungana, ukitokea shughuli hataki chochote kile.
Na wenzake?
Lakini tukaja kumgundua kumbe ni wivu wa mahusiano na mwanamume wake. Anajua ukinizoea mimi utamzoea nani?
Mm. Mume wake.
Mume wake.
Kwa anaogopa.
Yule mama anaumwa homa, yuko lazi agalegale mpaka mume arudi saa 12.
Hatoki kuongea na jirani. Kwa hana hata shoga mtaa huu.
Kwanza uso wake,
Mm. Mimi unajua kapita hapa kisi sijamuona uso wake na umeona vile anaishia.
yani ana uso mmoja wa shari. Yani sio dada ni mtu aina gani?
Kakake shari shari.
Ukicheka naye mumewe kosa.
Anakwambiaje?
Usimsalimie mumewe, usimsalimie mume wangu, usimsalimie mume wangu.
Anakuuliza kwa nini umemsalimia mume wangu?
Yani hataki miaka salimie, mume apite.
Eh. Kwa mume wake naye asalimie.
Mume mwenyewe shivo.
Shivyo ndio.
Shivo kuna katuni fulani yenye misikio wale.
Ana masikio makubwa.
Shivo 1 2.
Ha.
Lakini tukajua haituhusu, kila mtu mahusiano yake.
Mm. Lakini mume wake akipita anawasalimia.
Anasalimia bado sasa hii salama, mama huyu anam.
Mwenyewe akijua tu umemsalimia mumewe kosa.
Sasa jana akakabiliwa yule mama pale. Kaambia wewe mama acha tabia yako, kumbe anamuona hivyo yule mama.
Mm. Anamuona hivyo nini sasa?
Yaani ana mumewe.
Ana wasiwasi ni kama mama yuko na mume wake.
Ana sasa kama mama akatembea. Na kwa hiyo sisi tukamfuata.
Mm.
Tukamwita mume wake, hebu muite mke wako, kwani anapenda kumuona hivi mwenzie.
Mm.
Mama yule alikurupuka akamwambia, kwani unataka nini?
Mhm.
Mama aluka kichwa cha hewani.
Alipiga kichwa?
Sisi tukamkwepa.
Eh.
Tulipomkwepa sisi tukavuta ngumi ya kilokole ile ya ukoloni hiyo.
Eh, ndio ipi? Ikoje?
Yaani ngumi ya ukoloni unahakikisha ile ngumi inakuja kuanzia hapa kwenye kiuno. Ukilivutia hapa umemtoa nundu.
Ehe.
Mama yule ile ngumi inarudishwa, mama aliporuka ndani.
Kakimbia ndani?
Sisi tukaruka na teke moja tukampiga na makalio, tukasukuma naye ndani chomwa.
Eh.
Atoke, atoke, bibi atake na ashuke dirishani.
Eh.
Kimya. Unajua kuna watu wanabipu ugomvi afu hawajui.
Mume wake alikuwepo?
Mume yeye na mume wote mbio ndani. Mume sikakaa hivi mlangoni. Tukamwambia wewe kwa nini unaleta dharau? Sisi tuna watu na sisi tuna wanaume. Sisi tuna wanaume zetu hapa.
Eh. Eh. Kila mtu ana mwanamume wake, tatizo nini?
Kila mtu mwanamume wake kama rangi, kila mtu mwanamume wake ana rangi hapa.
Eh.
Ukitaka maji ya kunde, ukitaka black, ukitaka nini?
Kwani mume wake ana rangi gani?
Mume wake yule kama maruni, maruni kachanganya rangi ya usoni.
Eh.
Lakini sisi mwezetu wapo, weupe si weupe. Yaani unajua ule rangi ya brown lakini yeye anatutambia na ule shivo.
Eh.
Sasa ndo alikoma.
Eh.
Maana yule baba alikuwa mwema lakini tukasema wote tunachanganya.
Eh.
Huyu dada anaona miguu yake mirefu.
Eh.
Nikamwambia anza miguu mirefu. Mama alirusha goko moja. Tulisikia la makalio yule bibi na yule bwana mbio ndani.
Wote ndani.
Wakafunga kilango pa huyo akaruka la mwisho hilo.
Ah, kutoka tena.
Watoke.
Eh.
Tunamwona mume anaangalia jamani.
Eh.
Mimi najua ndo mwenye makosa. Mama yule kimya hajajibu. Wakati kwa anatamba anatamba anakwenda anarudi nakwambia anajifanya kama ogopi.
Analeta ujinga.
Unajua huku gea mimi nabaka siku. Yaani huku sisi ugomvi wetu.
Mm.
Kama huja utujua utaumia.
Kama hujafaje?
Yaani huu ni kushtukia.
Eh.
Ndio maana aliporusha bichwa sisi tukaiona ile.
Eh, mkamuai na nyinyi.
Tulivyoiona tukakwepa, tulivokwepa naye akachezea kiuno.
Eh.
Kazama ndani mbio kimya kwenda kupumzika. Sasa acha hiyo acha hiyo.
Mna tekniki za kupigana.
Yaani huku mwenzako anapokuja kwa shari, usitake wewe uwe chini utakufa.
Kwa nini?
Yaani mwenzako sana anajipanga gea. Mimi mwenyewe juzi hapa imekuja gari ya msaada.
Ah. Eh.
Zimeletwa tambi za kugaiwa.
Eh. Kipindi kile cha mwezi wa Ramadhani.
Juzi tu hapa mazao ishaisha.
Eh.
Huyo naye sio alikuwa hapo kwenye kugawa sadaka, sio alichelewa, sio alijaza ndani hatujui mimi na wewe.
Imebaki ni? Eh.
Kwa hiyo kaja kugawa kaja da moja na kapo ile anaogopewa gea.
Eh.
Kufika kapo. Mpaka nichukue mimi, nikamwambia wewe kama nani?
Eh.
Yaani wewe umetukuta wewe kama nani?
Wewe kama nani?
Anaambia ana mipua huyo, mimi ya kwangu midogo.
Eh.
Basi akafanya basi atuachenga kwenye pua. Nikamwambia unasema nini?
Eh. Eh.
Basi gea ule mgawaji afati aulize kilitoka kibao kwa ule dada.
Eh. Ukampiga yule dada?
Nasikia damu damu, kasema yani kwenye ngumi utaki ukipoza mpigwa wewe.
Mm.
Kwa hiyo lilitoka kelbu moja kali.
Ukampiga. Uh-huh.
Kwa hiyo huku ndo tulivyo.